Gilly Bonny Online TV.
Nani kama CCM? Lakini haya yamewezekana kutokana na kuwepo kwa viongozi makini na mahiri tangu wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume, viongozi wa awamu ya kwanza. Imekuwa hivyo katika awamu ya pili, ya tatu na ya nne niliyoiongoza hivyo, na imekuwa hivyo sasa katika awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Kwa ubora huo wa sera za CCM, kwa nini tusiichague tena CCM iendelee kuongoza nchi yetu ili tuendelee kunufaika? Kwa ubora wa uongozi wa Dr. John Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa nini tusiwape miaka mitano mingine watuongoze? Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? Magufuli! Magufuli! Ndugu mwenyekiti, ndugu wananchi, sababu ya pili ya kutaka CCM ichaguliwe tena kuongoza nchi yetu ni kwamba imekuwa inatengeneza ilani za uchaguzi zinazotambua changamoto zinazowakabili wananchi wa Tanzania. Ukisoma ilani ya uchaguzi inazungumzia yale masuala yanayowahusu wa Tanzania katika nyanja mbalimbali za maisha yao. Lakini pamoja na kuzitambua zile changamoto, katika ilani ile kuna mapendekezo ya nini kifanyike kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania. Sijui kama kuna chama kina ilani iliyo fasaha kama ilivyo ya CCM. Lakini pia CCM imekuwa makini katika kuhakikisha kuwa ilani zetu zinatekelezwa kama tulivyokusudia na kama tulivyoahidi kwa wananchi. Ilani ndio mkataba wa kazi kati ya CCM na wananchi walioiajiri CCM kuongoza taifa. Hivyo umahiri na umakini wanahodha tunayemkabidhi ile ilani kusimamia utekelezaji wake ni jambo muhimu kuliko yote. Mkiwa na nahodha sio makini, ilani ile itatekelezwa, kwa lugha ya Unguja wanasema itatekelezwa ndivyo sivyo. Ndiyo maana chama chetu kiko makini sana katika kuteua nani tumpe bendera ya chama chetu aipeperushe. Katika miaka mitano iliyopita ya ilani 2015 2020 tumemkabidhi bendera Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na mwenzake Samia Suluhu Hassan. Nilipata heshima ya kumkabidhi ilani pale Jangwani. Lakini Magufuli amejipambanua kuwa nahodha hodari, makini, jasiri na shupavu. Ameongoza utekelezaji wa ilani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Yaani zaidi ya 80% imetekelezwa. Na pale palipobaki si kwa uzembe, ni kwa sababu ipo kazi inayoendelea. Haikumalizika 2020, lakini mkimpa nafasi tena atamaliza. Lakini kwa sababu kuna ilani nyingine ambayo imetengenezwa sasa, ameshakabidhiwa, atamalizia haya ambayo hakuyamaliza na atayatekeleza yale ambayo yako kwenye ilani iliyotayarishwa sasa. Wananchi wenzangu wa Temeke, wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke, jimbo la Mbagala na Watanzania wote, kwa nini tusiendelee kukipa Chama cha Mapinduzi chenye ilani ya uhakika inayojibu matatizo na changamoto za wananchi wa nchi hii? Kwa nini tusimpe tena miaka mitano mingine nahodha makini, shupavu na jasiri JPM ili akamilishe yale aliyoanza katika ilani iliyopita na kutekeleza mengine mengi mazuri? Na ilani ya sasa ina mambo hujapata kuona. Itakapotekelezwa, Tanzania hii ya 2025 itakuwa namna ya pekee yake kabisa. Nisingependa kuwa kama Mwanri kule aliposema Tabora itakuwa Toronto, lakini Tanzania itakuwa mahali pazuri zaidi. Nani kama CCM? Nani kama JPM? Magufuli! Magufuli! Ndugu zangu, wakati wa uchaguzi tunachagua chama na viongozi wa kutafuta majawabu ya changamoto zinazotukabili. Hatuchagui viongozi wa kuongoza mpira. Simba yuko Mo Dewji, Yanga yuko GSM, wametosha kule. Hapa tunachagua watu wa kutatua changamoto zinazotuhusu sisi, changamoto za maisha yetu. Hapana kucheza kamari. Ukikosea umeliwa. Miaka mitano unaye majuto mjukuu. Nyinyi na mimi ni mashahidi. Mwaka 2015 moja ya agenda kubwa ilikuwa kupambana na rushwa. Ndio kilio kikubwa cha Watanzania. Na sisi kama chama makini tunaijua hali halisi ilivyo, tukakubaliana kwamba tutatafuta mgombea ambaye Hatatusumbua kwa makando kando ya rushwa, kwamba atakaposema anapambana na rushwa atakuwa anaizungumza kwa dhati ya moyo wake, kwa sababu yeye mwenyewe hana tatizo hilo, hana shaka hiyo. Mkutano ulikuwa mgumu kweli wa kuteua, lakini watu wanasema bwana, ukishapewa uongozi na Mwenyezi Mungu anakupa karama za kuongoza tu. Watu hawakuamini kwamba kikao kile kingeisha salama na CCM ingebaki kuwa moja. Walizani itatoka pale vipande vipande. CCM haikutoka vipande vipande. Na kwa chaguo letu la Magufuli hatukukosea kwa maana ya kupambana na rushwa, kwa sababu hata kwenye ilani, kabla tujamteua mgombea, tumetengeneza ilani. Moja ya agenda katika ilani ni kwamba serikali tunayoichagua ya CCM kupambana na rushwa iwe ndio agenda yake kubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.